Changamoto za watu. Wakati wote huu ndio msisitizo wa maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassani. Viongozi kusikiliza changamoto za watu. Hakuna changamoto kupuuzwa. Watu wanasema ah, bwana eh. Sikilizeni changamoto viongozi wetu wa chama, msiogope. Ndio maana katibu kawaambia wewe ndo bosi kwenye tawi, mwenyekiti wa tawi. Kwa nini hamtaki kwenda kusikiliza? Japo kwa kata hii hapa mfano nimepita jana nikaona wanajitahidi sana. Wanajitahidi sana, wapigieni makofi. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Hapa kwa Isingiro jana nimepita. Unajua kwenye vijiwe vya kahawa ndo kuna habari bwana. Kule watu ndo wanakueleza ukweli. Ukiona kwenye kadamnasi watu unawaambia haya, semeni mna shida gani? Watu wanabaki kupongeza serikali na wanakuambia sisi tuna ushauri tu. Nani kama CCM? Wanakuambia sisi tuna ushauri tu. Ushauri wa kwanza labda hiki kibora ifanywa hivi, lakini ile changamoto ukiacha hizi ambazo nimetangulia kusema. Si ndio hivyo ndugu zangu? Hapa Isingiro haka kamji haka kamependelewa. Kuna kipande hapa kimefuta vumbi, kuna kalami. Kwani miji yote ya Kyerwa ina lami? Kuna taa barabarani zinawaka, stendi pale mbunge na diwani wako wanamalizia mchakato kuweka taa pale watu wapate mwanga, si ndio hivyo mheshimiwa diwani? Kwa hiyo hapa mambo mengi yako vizuri. Mradi wa maji wa bilioni 1 na nukta ngapi? 9. Uko kwenye asilimia zaidi ya 80. Ilani ya CCM inatekelezwa. Ndio maana nikasema tusipomlipa Daktari Samia Suluhu Hassani kwa kazi aliyoifanya Kyerwa, mimi nazunguka nikiwa kwenye kamati ya siasa ya mkoa. Kyerwa ina miradi mingi sana ya maji kuliko maeneo mengi. Pigeni makofi kwa serikali yetu. Mpaka juzi mwenyekiti wa Wazaza alikiri akasema kama hii ni wilaya mpya iko hivi, tumpe nini Daktari Samia zaidi ya kumpa kura za kishindo? Kwa hiyo yale machangamoto endeleeni kuyatoa. Hawa watendaji wapo, watatusikiliza, watayafanyia kazi kwa kushirikiana na chama. Kwa hiyo ni waase vijana wenzangu wa Kyerwa, moja, timizeni wajibu wenu wa kiuongozi. Pili, jueni chama na hawa wazee wanawategemea ninyi. Ndio maana mzee Naziri Karamagi kapumzika, vijana wake tuko kazini, tuko tunasogeza gurudumu. Mzee akiangalia anasema kweli vijana wako kazini na mambo yanaendelea. Ndio inavyotakiwa hivi. Lakini kijana amejigeuza kuwa mzee, alafu mzee ndo kijana. Wazee wanakimbia kule kwenye vikao na mikutano, vijana wamerelax tu, wameshika mfukoni. Wangapi wananielewa? Nyoshe mkono namna hii. Kwa hiyo ndugu zangu, wazee wangu, haya ndiyo mambo ambayo sisi tumekuja kuambia. Tunataka vijana waingie katika uchaguzi ujao kwa kishindo, wakagombea nafasi za uongozi kwa kishindo, wawe wenye viti wa vijiji na vitongoji, wawe wajumbe wa kamati za vijiji. Wazee wamelitumikia taifa, katibu kasema, wazee wamehangaika na chama hiki. Lazima wakigeuka hivi waone vijana ambao ni shupavu wako tayari kuwapokea mikoba, lakini wakigeuka waoni. Chaguzi ukifika wanarudi hao hao. Sasa tutafanyaje? Tuache chama kiaibike? Wazee wanahitaji vijana washike nafasi za uongozi. Leo watendaji wengi wa vijiji, watendaji wengi wa kata ni vijana wenzetu, vijana ambao wanafanana nao, ili wakawa challenge huko, wapambanie miradi ya vijana, wapate fedha na maisha yaendelee.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.